لا إله إلا الله.
الحمد لله، الحمد لله الحنان المنان العزيز الرحمن المعبود في كل الزمان، وأثني بحمد من أنزل قرآنه شفاء ورحمة للمؤمنين وبلاء ونقمة للكافرين، القائل وهو أصدق القائلين: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. وأشهد أن لا إله إلا الله شهادة تبلغ من رضوانه الأمل، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا ومصطفانا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت فمنهم من هدى الله ومنهم من حقت عليه الضلالة فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين. صدق الله العظيم. Watukufu wa Islamu, ndani ya nyumba miongoni mwa nyumba za Mwenyezi Mungu katika siku ya Ijumaa, kabla hatujazungumza chochote, tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala waliotangulia mbele za haki ajalie makazi yao yawe ni pepo, na sisi tulioko hai Mwenyezi Mungu atusamehe madhambi yetu, madeni tulionayo Mwenyezi Mungu atuafikie tuweze kuyalipa. Watoto wetu Mwenyezi Mungu awape makuzi mema inshallah, na ikifika siku yetu ya kuondoka Mwenyezi Mungu na sisi atupe mwisho mwema. Waislamu ndugu zangu, mwanadamu ameletwa katika ardhi kwa ajili ya ibada, kama namna Mwenyezi Mungu alivyosema ndani ya Qur'ani, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikumuumba mwanadamu wala sikumuumba jini, sikuwaumba binadamu wala majini ila ni kwa sababu wafanye ibada. Na ndiyo kazi waliokuja nayo mitume alayhimussalam. Mwenyezi Mungu asema, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula, hakika wallahi tumetumiliza kila umma tuliwapelekea mtume. Mtume kazi yake ni nini? Ani'budu llaha wajtanibu taghut. Kila mtume kazi yake ni kuwahimiza watu wake wamwabudu Mwenyezi Mungu na waepuke kuabudu masanamu. Hii ndiyo kazi ya mitume alayhimussalam. Ibada ni nini? Ibada ni chochote ambacho chamridhisha Mwenyezi Mungu. Ismun jami'un likulli ma yuhibbuhu Allahu wa yardah. Ibada ni jina la kusanya chochote kinachompendeza Mungu na kumridhisha. Hii ni ibada.
Kwa mantiki hii, watukufu wa Islamu, mwanadamu kuanzia kulala, kuamka, kwenda kazini na mpaka kurudi tena nyumbani kulala, mwanadamu yuko ndani ya ibada, kwa sababu lolote analolifanya na likawa lamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi mwanadamu kama huyu yuko ndani ya ibada. Mwanadamu asiyekuwa na ibada, ndugu zangu Waislamu, mwanadamu asiyefanya ibada hana tofauti na mnyama. Mwanadamu asiyefanya ibada hana tofauti na mbuzi. Mwanadamu asiyekuwa na ibada hana tofauti na ng'ombe. Mwanadamu asiyekuwa na ibada hana tofauti na mnyama yoyote, kwa sababu hawa wanyama tunaowaona, Mwenyezi Mungu asema kazi yao ni kula tu na kulala. Na mwanadamu ambaye kazi yake ni kula na kulala hana ibada, inhum illa kal an'ami bal hum adallu, hana tofauti na mnyama, bali yeye ni mpotevu zaidi kumliko hata mnyama. Ndugu zangu Waislamu, dakika tulizonazo sikusudii kuzungumza ibada yafanyika vipi, lakini nakusudia kusema ibada ni nyingi. Swala ni ibada, zaka ni ibada, hija ni ibada, kutoa sadaka ni ibada, kumtaja Mwenyezi Mungu ni ibada, kutembea kuja msikitini ni ibada, kusimama usiku kufanya ibada ni ibada. Ibada ni nyingi, na ndiyo maana tukasema mwanadamu kuanzia kulala mpaka kuamka, mwanadamu aweza kuwa yuko ndani ya ibada, kwa sababu yuwafanya mambo yanayomridhisha Mwenyezi Mungu. Lakini ndugu zangu, nataka katika Ijumaa ya leo, katika hizi ibada tuzungumze ibada za siri. Ibada za siri, tukimaanisha ya kwamba ibada ya siri ndiyo kidau kwa lugha nyingine, au ndicho kihori cha mtu kuokoka. Sisi tumekuja hapa, hii ni salatul Jumaa, ni ibada. Twaonana, mimi nakuona, wewe waniona. Ukiondoka wajua leo Ustadh Muhammad alikuweko msikitini katika salatul Jumaa, na mimi najua wewe ulikuweko kwa sababu tumeonana. Ibada ya siri tunayoizungumza ni ibada ambayo mimi sijui kuwa wewe waifanya na wewe hujui kuwa mimi naifanya. Yaani ni ibada ambayo ni kati yangu mimi na Mungu peke yake, au ni kati yako wewe na Mungu peke yake. Hakuna mwingine anayeingilia katikati ndani ya ibada kama hii. Hakuna ibada, watukufu wa Islam, ambayo kwamba ina ikhlasi zaidi, yaleta utulivu zaidi wa moyo kama ibada ambayo umeifanya kwa siri. Yani umefanya ibada hakuna anayejua, ni wewe na Mwenyezi Mungu tu. Ibada ile huwa ndani yake ina ikhlasi zaidi kuliko kufanya ibada watu wote wakajua kuwa fulani amefanya ibada. Kuna watu, ndugu zangu, Mwenyezi Mungu amewapa taufiki hufunga siku bora, hufunga Jumatatu, hufunga Alhamisi, hufunga siku nyeupe, hufunga. Mwenyezi Mungu amewapa taufiki. Wao saumu yao si Ramadhani peke yake, bali wao kwa mwaka mzima wana saumu tele wafunga. Lakini watu hawa wakati mwingine kinachowafanya wakaharibu amali ni kutaka watu wengine wajue kuwa wao wafunga. Jaalia ndugu yangu Muislamu, katika saumu yako unaofunga, mathalan siku ya Alhamisi umefunga, kama kuna mtu ambaye atajua kuwa umefunga, awe ni mkeo ndani ya nyumba, kwa sababu ndiye atakayekupikia iftari. Lakini watu wengine wote waone kwamba wewe uko hali ya kawaida.
Kwa sababu ibada hii mimi hata ukinambia Muhammad mimi leo nimefunga, na hata ukimwambia mwingine mimi leo nimefunga, sina cha kukulipa. Atakaye kulipa hiyo ibada ya saumu uliyemfungia ni nani? Uliyemfungia ni Allahu Jalla Jalalu. Kwa hivyo jaalia atakayejua ibada zako ni Mola wako, kwa sababu yeye ndiye mwenye kukulipa. Sisi viumbe tujue tusijue, hatuna chochote cha kukulipa zaidi ya kuwa tutakusifu tu, tuseme mashallah. Ibada za usiku. Mmoja katika watu wema, kabla sitakwenda mbali, mmoja katika watu wema waliopita, nasoma makala yake, wasema alifunga miaka 20. Alifunga miaka 20. Leo yuwafunga, kesho yuwala. Leo yuwafunga, kesho yuwala. Mkewe, wacha watu wengine, mkewe ndani ya nyumba yuwajua mume wangu yuwafunga, yuwajua kuwa mume wangu hafungi kila siku, isipokuwa leo akifunga kesho yuwala. Wakati mume yuwafunga kila siku, hakuna siku anayokula. Mume yuwafunga kila siku, mke ndani ya nyumba yuwajua mume wangu akifunga leo kesho atakula. Alikuwa akiishi namna gani? Wenye vitabu wasema akitoka ndani ya nyumba wakati enda kazini, ile siku ambayo nyumbani kwajulikana hakufunga, hubeba chakula kabisa, huenda akakitoa sadaka. Kisha akirudi nyumbani jioni hula, hujulikana kwamba huu leo hakufunga. Kisha siku ya pili yake hufunga kihakika. Yani yeye mwenyewe miaka 20 yuwafunga kila siku hali, lakini ndani ya nyumba kwajulikana huyu bwana akifunga leo kesho atakula, akifunga leo kesho atakula. Kwa sababu zamani, ndugu zangu, watu walikuwa wakipenda ibada zao za siri. Ibada ya siri ina ikhlasi zaidi. Leo ndugu zangu Waislamu, ikiwa Mwenyezi Mungu amekupa taufiki ya kusimama usiku kuswali, hakuna kitu twazungumza mara kwa mara ndugu zangu, hakuna kitu kinacholeta nuru ya uso. Kuna Waislamu leo ukiwaangalia uso wao uona uso ule uso una nuru ya Uislamu. Hakuna ibada inayoleta nuru ya uso kama ibada ya usiku, na hakuna kitu kinachoondosha nuru ya uso kama uzinifu. Ikiwa Mwenyezi Mungu leo amekuafikia, walala ikifika saa 8 usiku wakosa usingizi, wainuka waswali mpaka alfajiri, waja msikitini kuswali jamaa. Si lazima watu huku nje wajue kwamba wewe kila siku saa 8 usiku waswali. Ile ni ibada, ifanye ni ibada yako ya siri, ni wewe na Mungu. Ikiwezekana pale unaposwali pia zima taa, watu nyumbani wajua kwamba wewe umelala, kumbe uko kwenye mswala wako umwambia Mwenyezi Mungu iyyaka naabudu wa iyyaka nasta'in. Na ukitoka nje hakuna dharura kumwambia mtu nasikia usingizi kwa sababu jana usiku niliinuka nikaswali. La, jalia ibada ile ni wewe na Mungu. Thawabu zake huwa ni nyingi zaidi kuliko ibada ile ile kuitangaza. Na mifano kama hii ndugu zangu, ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia siku ya Kiyama kuna watu 7 watafunikwa na kivuli. Siku ya Kiyama ndugu zangu, tukiizungumza tuizungumza kama ilivyozungumzwa na Qur'an. Mwenyezi Mungu alizungumza akisema, yauma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was-samawati. Hii ardhi tunayoikanyaga leo sio ardhi ya siku ya Kiyama. Hili jua ambalo kwamba liko mbali leo na latuchoma kiasi hichi sio jua la siku ya Kiyama. Siku ya Kiyama mambo yatabadilika. Mtume Muhammad yasema jua namna litakavyokuwa kali, kila mtu atakuwa yuwatokwa na jasho kwa kadri ya amali alizokuwa akizifanya duniani. Kuna watu jasho lao litakuwa katika macho ya miguu, manake madhambi yake ni kidogo. Kuna watu jasho lao litafika kwenye magoti, kuna watu jasho lao litafika kwenye kiuno, Kuna watu jasho lao litafika katika mitulinga hii. Kuna wengine wameogelea kwenye madhambi duniani, watazama ndani ya jasho kabisa kama mtu kuzama baharini. Siku hii ndugu zangu, kila mmoja atakuwa yuwatafuta namna ya kujinusuru mbele ya Mwenyezi Mungu. Si watu wote watakuwa katika hali hii. Kuna watu Mwenyezi Mungu amewachagua maalumu. Wakati binadamu wako katika hali ya dhiki, wakati binadamu wako katika kupigwa na jua. Ndugu zangu, hebu tuzungumze kidogo mawqifu alqiyama. Watu wakisha kutolewa kaburini, parapanda ya pili, Mwenyezi Mungu si kwamba hapo hapo ataanza kutuhukumu, la. Mwenyezi Mungu kutuhukumu, baadhi ya vitabu vyasema ni baada ya miaka 40. Katika hii miaka 40 tufanye nini? Tumesimama, yule yuwafanya hivi, yule yuenda huku, najua ni hilo. Mwenyezi Mungu awaangalia viumbe akiuliza limanil mulku al-yawm, watu wote kimya. Mwenyezi Mungu ajibu mwenyewe asema lillahi alwahidil qahhar, ufalme ni wangu, na mkitaka kujua jiangalieni hali mlio leo. Katika siku hii ndio twasema kuna watu Mwenyezi Mungu atawatia katika kivuli. Yani wakati watu wengine waungua, kuna watu Mwenyezi Mungu atawawekea kivuli, wataketi raha mustarehe, hawana habari. Katika hawa watu mmoja, Mtume alimtaja mmoja wao. Mtume akasema warajulun tasaddaqa bisadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu. Katika hao watu Mwenyezi Mungu asema ni, Mtume asema ni mtu alitoa sadaka, alimuona mtu maskini mhitaji, akachukua kitu akampa, lakini alimpa kwa siri. Siri yenyewe yajua namna gani? Alitoa kwa mkono wa kulia, lau wauliza mkono wa kushoto, huyu bwana antoa nini? Mkono wa kushoto haujui. Yawezekana mikono yote miwili ni yako, ukatoa sadaka kwa huu, huu usijue. Ni kuonyesha ya kwamba huyu bwana ametoa sadaka akaificha mpaka hakuna mwingine aliyejua kwamba huyu bwana ametoa sadaka. Hii ndiyo sadaka ambayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alisema tutfiu ghadaba rabbi, hasira za Mwenyezi Mungu huzimika wakati mtu anapotoa sadaka ya siri. Na ndivyo Mtume alivyowalea maswahaba. Leo ndugu zangu, kabla sijapiga mifano ya maswahaba, leo si kuna hizi smartphone hizi, kuna hizi selfie. Ukiwa kwenye Alkaaba kama watufu watakaochukua selfie, si ndio? Watu wote wajue uko katika Alkaaba wafanya tawafu, alafu waita kwenye mitandao ya kijamii. Ikiwa umekwenda mahali watu wana shida, ukitaka kuwasaidia ni lazima kuwe kuna mtu ana kamera ya kupiga picha, alafu aichukue ile waita kwenye mitandao waandika hadha min fadli rabbi. Yani maneno mazuri, lakini kuwafahamisha watu kwamba hizi ndizo shughuli zetu, ndio maisha tunayoyafanya haya. Lolote tunalolifanya hivi sasa ni lazima picha, watu wajue kwamba fulani amefanya kitu fulani. Bal imefikia daraja, ndugu zangu, kitu ambacho kwamba kimebakia ni mtu huku yuwaswali bismillahir rahmanir rahim, na huku ana picha yuwachukua selfie kwamba yuwaswali, ansujudi, na huku ameinua kichwa achukua selfie kwamba yuwafanya nini. Ni sawa ndugu zangu, tutangazeni tukenda. Sijazungumza kwamba kwenda Maka halafu upige selfie na Alkaaba kwamba ni makosa, hakuna madhambi, lakini ibada yako ya siri iko wapi? Katika ibada unazozifanya, ibada ya siri iko wapi? Ile ibada ambayo ni wewe na Mungu peke yake. Wacha watu wajue ibada zako zote, lakini mimi nina ibada fulani, ni mimi na Mungu peke yake, sitaki mtu mwingine aijue. Ibada hiyo iko wapi? Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwalea maswahaba, kila mmoja katika maswahaba alikuwa ana kijiibada chake cha siri kidogo. Kwa nini? Kwa sababu Mtume siku moja aliwaambia hivi katika maneno aliyopokewa na Zubair ibn al-Awwam, Mtume aliwaambia maswahaba hivi, man istataa minkum an yakuna lahu khabi'atun min amalin salihin falyaf'al. Mtume aliambia maswahaba, yoyote katika nyinyi atakayeweza akaficha amali moja nzuri akaificha ikawa ni yake yeye na Mungu, Mtume asema anayeweza afanye. Yani wacha watu waone ibada fulani, wacha watu waione ibada fulani, lakini katika ibada zako chagua ibada moja peke yake, ifanye ibada hii ndiyo amalun salih, ni mimi na Mungu peke yake. Sayyiduna Umar ibn al-Khattab siku moja yuajiuliza swali, mbona Abu Bakri kila akiswalisha alfajiri akimaliza hutoka akafuata hii njia, hutembea mpaka kule, akaingia kwenye mapori kule, kuna nini? Siku moja akamfuata mpaka akimuona Saidina Bakar, amuona yuingia katika kijumba kibovu kibovu hivi, ameingia. Saidina Umar anketi kando, yuataka kuangalia, ehe, kutakuwaje? Saidina Bakar akaketi, kisha akatoka na takataka, akenda akazimwaga, huyo akenda zake. Sayyidina Umar akaenda katika ile nyumba akabisha, akaingia. Alipofika akamkuta kizere cha kike hakioni, kipofu, ana vijukuu vyake vidogo vidogo. Sayyidina Umar amuuliza ule kizere kile kinyanya, amuuliza huyu aliyetoka hapa ni nani? Amwambia mimi simjui, lakini ni mtu ana miaka kadhaa, kila siku baada alfajiri huja hapa, akaingia akatusafishia nyumba, kama kuna jambo lolote ambalo kwamba tutakatusaidiwe akatusaidia, kisha huyo akatoka akaenda zake. Sayyidina Abubakar ndiye khalifa, alikuwa ana uwezo wa kuchukua watu mabodyguard wakaenda naye akaingia, lakini ndugu zangu ni ibada ya siri. Yani katika ibada zake za siri mwenyewe alikusudia amsaidie huyu mama, lakini iwe msaada wake ni yeye na Mungu tu, hata hajamwambia huyu mama kuwa mimi ni fulani. Na ndio huyu mama amwambia Sayyidina Umar, mimi simjui, lakini ni mtu ana miaka, huja akanifanyia kadhaa na kadhaa na kadhaa. Man istataa minkum an yakuna lahu khabi'atun min amalin salihin falyaf'al. Ndugu zangu, sisi tulioko hapa msikitini, ikiwa twaweza, mmoja wetu yuwaweza katika amali zake achukue amali moja aifanye ni amali ya siri, ni yeye na Mungu, hakuna mtu mwingine, hakuna mwingine atakayeiona, basi anieleza katika sisi afanye, kwa sababu amali ya siri, ibada ya siri ndiyo itakayokuokoa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Isome Qur'an. Mwenyezi Mungu asema hivi katika Suratul Baqara, asema in tubdu sadaqati fa ni'ma hiya wa in tukhfuha wa tu'tuha alfuqaraa fahuwa khairun lakum. Mkidhihirisha sadaka hivi sasa, toa sadaka watu wote waone. Mwenyezi Mungu asema fa ni'ma hiya, ni jambo zuri, si baya. Lakini Mwenyezi Mungu hakukoma hapo, asema wa in tukhfuha, ikiwa mutazificha, wa tu'tuha alfuqaraa, muwape maskini, fahuwa khairun lakum. Ikiwa sadaka yako utaificha, sadaka yako uitoe kwa siri watu wasione, hilo jambo ni bora zaidi kuliko kuitoa kwa uwazi. Zamani ndugu zangu, zamani ukisoma tarikhi kuna mifano hata ukipigiwa utaona labda haingii kwenye akili. Sheikh Muhammad Al-Arifi katika kitabu chake Istamti' bihayatika ameandika katika baadhi ya mifano. Ameandika mfano Al-Imamu Ali Zainul Abidin, mjukuu wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Asema huyu ni mtu pale alipokuwa akiishi Alikuwa akizisaidia nyumba 100 na watu hawajui kwamba wasaidia nani. Alikuwa akizisaidia namna gani? Wakati akipata mavuno alikuwa akiangalia zile nyumba za wajane wake waliofiliwa na waume zao, zile nyumba za mayatima. Kisha usiku wa manane hutoka na mfuko, ndani kuna ngano, ndani kuna hichi na hichi. Hufika pale mlangoni, mzigo huubeba mwenyewe. Akifika mlangoni hugonga, akiusikia mlango wafunguliwa, yeye huondoka. Mwenye kufungua mlango akifungua, huona pale mlangoni amwekewa kigunia cha chakula. Nyumba 100 kila akipata yuwaziangalia kwa namna hiyo. Watu hawajui, walijua lini? Walijua siku alipokufa. Mkewe yuwajua kuwa mume wangu yuwatoka, hajui yuenda wapi. Siku alipokufa ndiyo kwaonekana katika mgongo wake kuna alama nyeusi. Watu wajiuliza, hii alama ni ya nini? Watu hawajui. Wale waliokuwa wakisaidiwa walipoona kwamba sasa hawapati tena, wakajua kwamba aliyekuwa akituletea ni al-Imamu Ali Zainul Abidin ibn al-Husayn. Kwa sababu gani? Kwa sababu mwenyewe alikusudia ikawa ni siri, ni yeye na Mungu. Masala ya kumpa mtu kisha umlazimishe kwamba lazima umsifu, masala ya kumpa mtu kisha umwambie ni lazima unitangaze, masala ya kumpa mtu kisha umwambie ni lazima kadhaa wa kadhaa, si katika mambo ambayo kwamba huleta ikhlasu katika ibada. Tengeza au weka moja katika ibada zako iwe ni ibada ya kuhusu wewe na Mwenyezi Mungu, wala usimtie mtu mwingine katika ibada kama hii. Ndugu zangu Waislamu, ni kina nani siku ya Kiyama wataingia motoni mwanzo? Ni watu watatu. Mtume asema awwalu man tusa'aru an-naru bihim yawm al-qiyama thalatha, watu ambao watatiwa motoni mwanzo mwanzo ni watu watatu. Watu hawa walifanya ibada, lakini ibada zao walitaka watu wote wawafahamu. Mtume asema mtu wa kwanza ni mtu ambaye alikufa hali ya kuwa ni shahidi, alikwenda katika jihadi akapigana akafa ni shahidi. Siku ya Kiyama akifika mbele ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atamwambia, nilikupa neema ya nguvu, afya yako ilikuwa nzuri, afya hii uliitumikia namna gani? Yule bwana atamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, nilipigana na makafiri nikawaua mpaka mwisho wao wakaniua. Mwenyezi Mungu atamwambia, ni kweli ulipigana, lakini katika kupigana kwako ilikuwa lengo lako ni watu wajue, ilikuwa lengo lako ni watu waone, lengo lako ni watu wakusifu kwa wewe ni shujaa, na watu walikusifu kweli, na watu walikuona kweli. Leo mimi sina cha kukulipa, malipo yako nenda kwa wale uliokuwa ukiwaonyesha wakulipe. Huyu ni mtu wa kwanza. Mtu wa pili atakayeletwa ni mtu Mwenyezi Mungu alimpa ilmu nyingi ya dini, amesomesha, ametoa wanafunzi tele. Mwenyezi Mungu amwambie yule bwana, nilikupa neema ya akili, akili yako ilikubali elimu, nikakupa ilmu nyingi, ilmu hii uliitumia namna gani? Mja amwambie Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, ilmu niliyokuwa nayo nimesomesha wanafunzi miaka kadhaa, nimetunga vitabu mara kadhaa, nimetoa mawaidha mara kadhaa, nimesilimisha watu sampuli kadhaa. Mwenyezi Mungu amwambie ni kweli, lakini wewe wakati ulisomesha, wakati ulitunga vitabu, wakati uliyafanya haya uliyoyafanya, ilikuwa lengo lako ni watu waone, na watu waliona, na watu walikusifu, mashallah. Sasa na leo malipo yako nenda kwa wale uliokuwa ukiwaonyesha, nenda kwa wale viumbe wenzako waambie wakulipe. Ataletwa mtu wa tatu, tajiri. Mwenyezi Mungu atamwambia, nilikupa neema ya mali, ulikuwa ni mtu ambaye kwamba ukitakacho kiko mikononi mwako, nieleze mali niliyokupa uliitumia vipi? Mja amwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, nilijenga misikiti, Nilijenga madrasa, niliwaangalia mayatima, niliwalipa watu mishahara, nilisaidia kadhaa wa kadhaa. Mwenyezi Mungu amwambia, kweli yote hayo umeyafanya, lakini ukisaidia ulikuwa wataka watu waone, ukijenga wataka watu waone, ukitoa wataka watu waone, na leo sina cha kulipa, nenda kwa wale uliowaonyesha wakulipe. Mwenyezi Mungu awaamrishe malaika watu watatu, aliyekufa shahid, mwanachuoni na tajiri aliyekuwa akijenga misikiti na madarasa, washikwe wote watatu na malaika, waburutwe mpaka wapelekwe katika naru jahannam. Mwenyezi Mungu atulinde na moto wa jahannam. Ndugu yangu Muislamu, katika ibada zako zote, hii ndio hutuba yetu ya leo, katika ibada zako zote ambazo kwamba wewe wajijua unazo, hela weka ibada moja tu watu wasijue. Weka ibada moja tu. Ikiwa kuna mtu ambaye wataka kumsaidia kila mwezi au kila siku ataka kumpa mfuko wa unga, basi kama kuna dharura ya kujua, ajue yeye tu, mwingine asijue. Ikiwa Mwenyezi Mungu amekuruzuku usiku wafanya ibada, fanya wewe tu, watu wengine wasijue kwamba kawaida yako usiku ni kuinuka na kufanya ibada. Ikiwa Mwenyezi Mungu amekujalia wasoma Qur'ani mara kwa mara, jahalia hii Qur'ani iwe ni wewe tu na Mwenyezi Mungu, watu wengine wasijue kwamba wewe una haja ya kusoma Qur'ani. Nimalizie ndugu zangu, Sayyidina Umar ibn al-Khattab wakati watembea tembea usiku katika mji wa Madina, nje ya Madina akaona khaima, akamuona bwana yuwatembea huku akitembea. Sayyidina Umar amuuliza, wewe ni nani? Na hii ndio ada ya Sayyidina Umar. Haya masala ya kuona watu wazunguka usiku kulinda amani, haya ni mambo yameanza katika Uislamu, na aliyeanza ni Sayyidina Umar. Huwa awwalu man assa bil-layl. Wakati watu wamelala usiku, alikuwa akimchukua mmoja katika watumishi wake, na wakati mwingine huwa yuko peke yake, yuwatembea mji wa Madina usiku kuangalia amani iko. Sayyidina Umar yamuuliza, na yuko peke yake, mbona wazunguka zunguka na ni usiku? Yule bwana amwambia, mke, mimi ni mgeni hapa, nimemkusudia Amirul Mu'minin, na ndiye Sayyidina Umar Amirul Mu'minin. Nimemkusudia Amirul Mu'minin, lakini nilipofika hapa mke wangu ameshikwa na uchungu wa kujifungua. Sayyidina Umar ibn al-Khattab hakutangaza, hakuingia Madina akapiga mbio jamaa. Sayyidina Umar kikubwa alichokifanya, alikimbia nyumbani akamwambia mkewe Ummu Kulthum binti Ali ibn al-Imam, binti al-Imam Ali, amwambia kuna kheri Mungu antuletea, twende mimi na wewe tukaifanye. Wamekwenda, mkewe yuko ndani yuwamsaidia mwanamke kujifungua. Sayyidina Umar amebeba gunia la chakula, ametafuta na kuni, ambeba na safuria, yuwasaidia kuwasha ili apike chakula. Mwanamke akimaliza kujifungua apate angalau kitu ale. Hakukuweko ndugu zangu na haya maradhi yaliyoingia leo, maradhi ya kwamba kila kitu wataka watu wajue wewe wafanya nini. Nimepiga mifano nikazungumza, leo imefikia daraja yani kama kuna kitu kilichobakia, mimi ninavyoona, kama kuna kilichobakia ni mtu akiingia chooni wakati wajisaidia, pia achukue simu aweke hivyo, wewe wajipiga wajisaidia, hilo lilimbakia. Kwa sababu ndugu zangu, kila kitu twakiweka wazi. Ndugu zangu, acheni niwaambie kitu kimoja. Wakati mwingine wallahi, wakati mwingine twajihusudu wenyewe. Billahi, wakati mwingine mtu yuwajihusudu mwenyewe, kisha mtu yuwaketi alalamika, watu wanihusudu, watu wanihusudu. Yani mimi niingia nyumbani kwangu niketi kwenye makochi, pengine nina TV kubwa, alafu nachukua simu napiga selfie na ile TV yangu kubwa, au kwenye yale makochi yangu mazuri, halafu nachukua naweka kwenye mtandao wa kijamii. Yani watu ndani ya nyumba wakijua kitanda changu kilivyo, wajua sofa zangu zilivyo, Wajua TV yangu ilivyo na watu wako nje, anayewaonyesha nani? Mimi mwenyewe. Kisha watu wale wakinihusudu mimi nitaketi, ho Bamburi watu wabaya, watu wa Bamburi mahasidi, mimi sijaona. Kwa nini wasikuhusudu wewe mwenyewe? Maisha yako umeyaweka wazi. Kwani kile kitanda chako kule nyumbani una dharura gani watu wakijua kilivyo? Ile TV yako kule nyumbani, dharura ya watu kuijua iko wapi? Ikiwa mkeo ni mzuri mathalan, mkeo ni mzuri, hakuna Bamburi zima, kuna dharura gani? Na kama ni mzuri Bamburi zima, hakuna mke kama huyo, ungelimpata wewe? Lakini Mwenyezi Mungu amejaalia, ndugu zangu, hizi kuta za ficha mambo. Basi ikiwa Mwenyezi Mungu ankupa neema katika nyumba yako, si lazima watu neema ile waione, kwa sababu twajihusudu. Basi namna hiyo hiyo katika mambo ya ibada. Katika mambo ya ibada, ndugu zangu, si lazima kila ibada wataka ikae katika social media. Si lazima kila ulifanyalo jambo la kheri, ukisaidia watu mayatima wataka watu waone, ukienda ukiwaangalia mahali fulani, ukienda kwenye wataka watu waone, ukifika Maka wataka kuhiji, ukifika Jabalur Rahma wachukua picha wajipiga, watu wajue kwamba na huyu bwana yashakwenda Ara. Haina dharura. Ibada nyingine weka ni wewe na Mwenyezi Mungu tu, hakuna mwingine ajuae kuwa mimi nalifanya hili ila ni Mwenyezi Mungu. Watu walikuwa wakilipiana mpaka madeni hawatangazi. Ar-Ruh, kitabu cha Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, amepiga mfano, asema marafiki wawili waliokuwa wakipendana, Rabia na Khaytham. Hawa ni watu wapendana, ni marafiki. Katika kuzungumza tu, mazungumzo ya kawaida, mmoja akamwambia mwenzake, mimi nina deni fulani wanidai, naomba Mungu anijalie nipate nikamlipe. Na yule mwenzake akamwambia, basi wewe kama mimi pia fulani wanidai, mtu mwingine huyu fulani wanidai kiasi kadhaa, natamani Mungu anipe senti nikalipe. Kila mmoja amelitiliania kuwa atamlipia mwenzake. Yule alipopata, badala ya kulipa deni lake, amekwenda akamlipia ndugu yake, wala hakumwambia kwa deni lako ninalilipa. Na yule na yeye amepata, amekwenda akamlipia mwenzake, wala hakumwambia kuwa deni lako nishalilipa. Angalia watu wafanya ibada za siri. Walijuana lini? Siku kila mtu amepata senti ataka kwenda kulipa deni, ambayo deni lako lililipwa kitambo wewe. Nani alilipa? Fulani rafiki yako alilipa. Na yule kule ambiwa fulani rafiki yako amelilipa. Sasa watu walaumiana, mbona hukuniambia Sheikh? Na yule amwambia mbona hukuniambia? Yani ibada ya siri, ibada. Basi ndugu zangu, kikubwa ambacho kwamba najihusia nafsi yangu na kuwahusia nyinyi ndugu zangu, katika ibada 200 tulizonazo au hata zaidi ya 200, tutengeni baadhi ya ibada, ikiwa ni mbili, ikiwa ni tatu, basi haiwezekani hata kama ni moja tu, iweke hii ibada ni mimi na Mwenyezi Mungu tu. Ikiwezekana sitaki mtoto wangu aijue, ikiwezekana sitaki mke wangu aijue, ikiwa kuna mtu namsaidia, namsaidia mimi tu, hata sitomwambia mtoto wangu kwamba fulani ukimwona amevaa vizuri ujue mimi, fulani ukipita nje ya nyumba yake ukisikia harufu nzuri kuongoa vitu ujue mimi ndio nimemwezesha. Yani wafanya ibada ni wewe tu na Mwenyezi Mungu, utaona ile thawabu na zile baraka ambazo Mwenyezi Mungu atakutilia katika maisha yako. Mwenyezi Mungu atubarikie kwa tuliyozungumza, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqul: